Alright. Asante sana Tina maridadi zaidi na Tina ni bila kupoteza wakati, ndugu brother mpenzi mtazamaji, ni kwenye ruti za introduction ya sinema shasha. Ala, John Cena akiwa ndiye jamaa star kwenye sinema kwa picha ukipenda 12 rounds. Ala, na tunakuja kupata para basi ya hizi hapa kumejaa kikosi cha wanapolisi. Ina maana arzo hizi kumeweza ni kuja para basi kikosi cha wanapolisi. Wanapolisi na ambao wameweza para basi kuingilia razuinzi. Brian White utampata baada kwenye hardili haro sinema. Ganzaro pia aliweza na kuhusika kwenye sinema. Tyra Cole bado pia aliweza na kuhusika kwenye sinema, bado tukiandamana na kwenye ruti za introduction ya sinema.
I see the
Ala, alright.
facial lock.
Sasa ikatokea kwamba manake na polisi wengi zaidi wameweza ni kukuingilia razuinzi, manake kuna gaidi fulani na ambaye sasa wamekuja kutafuta. Kunaye gaidi na ambaye sasa wamekuja kuweza parapa basi ni kutafuta, anajulikana kwa jina parapa basi Miles. Wamekuja kumtafuta parapa basi jangili fulani kwa jina ukipenda parapa basi Miles, manake ni gaidi na ambaye sasa he is wanted by United States of America. Anahitajika parapa basi sana tena zaidi, manake unaona kwa manake mpaka kikosi cha wana FBI, Federal Bureau hapa basi Bureau of Investigation walikuanga para basi wakarazinzi wakishirikiana na wanaswata. Huku unaona kumewekwa makamera mingi sana pale mtaani, na zile makamera mtazamaji ni za kuweza kumtafuta, kumsakanya na kuweza para basi kumpata huyu jangiri kwa jina ukipenda para basi Miles. Wow. All right.
Danny.
Hebu tuchomoke razinzo tukuje kumpata jamaa star kwenye sinema hapa basi, mwenyewe ndio huyu na bibi yake John Cena. John Cena.
It's
John Cena mwenyewe ndio huyu aliweza para basi ni kuja kupatia Motina. Sasa hii hatuwezi tukaita Motina juu ni kadogi kadogo. Sasa labda tukaita Gatina. Sasa Gatina ni kadogi kadogo mtazamaji. Sasa bibi yake ndio huyu. Alikuja kumwambia my dear, hii mambo ya kupatia huyu Gatina nini msusi, anakunia kunia sana kwa nyumba. Kwa hivyo sasa waacha kumpatia para basi msusi. Wakirega guiria tia we nawe. Unakataa para basi ndio iweze ni kususi. Anatafuta para basi baji. Baji yake wana polisi. Baji yake wana polisi na aliweza na kuja kuipata star kama hiyo uloloyai washalala. Asante sana tena maridadi zaidi. Na kisha hapa basi kwanza akaweza na kufahamisha Vavarai. Hii maisha para pa basi maisha no maya itaki para pa basi mambo mengi.
Good work.
Alright. Maza akaweza kumfahamisha Vavarai. Kwanza akampatia kimunju. Huku akimwambia good luck. Ingekuwa ni Mokami, ukisikia amekwambia na usisahau na uga. Kikuja hapa mikono mitupu utajua. Twire kana niwe tukuria. Ui. Alafu anakuambia usisahau vitu zetu za mwezi. Yaani mabibi zetu wengine ni wanakuaga namna hiyo. Haya. Alikujua na partner yake pale pa basi Braki. Wao ni wana pale pa basi ni wana polisi na ambao wanafanya kazi ya undercover. Na unaona kwamba na kiti picha yake pale pa basi Miles iko pale kwa mtambo wa tarakilishi, yani kompyuta namba iko kwa dinga lao shasha. Wa kumbe na wao wana polisi ili kumkamata pale pa basi Miles walitumia jamaa fulani kwenye ukipenda Collins ambaye bradhake amekamatwa na wanapolisi ako gerezani, lakini wanapolisi ili kuweza kumkamata Miles juu unasikia kwamba na kiti Miles ni mtu ambaye sasa ametafutwa sana tena zaidi, wamekuwa wakikamata watu wanapata sio. Sasa walikuja kapata identity imekuwa confirmed, identity imeweza ni kumatch, lakini wameweza ni kumkomboa jamaa fulani, waka make deal na jamaa fulani kwa jina pale pa basi kipenda Collins. Collins ajifanye anataka kununua masiraha juu huyu gadhe alidouble cross hapa basi serikali United States of America na akahepa na masiraha dedri dedri ambazo amekuwa akiuzia pale pa basi magaidi na kadhalika. Na kwa hivyo wanapolisi wanamtaka sana sana ili hata waweze ni kujua pahali na ambapo yale masiraha yalipo sasa wawai. Na unaona hapa kuna mchezo fulani unachezwa mtazamaji. Collins mwenyewe ndio huyu. Unaona kwamba naketi pale pa basi ma CCTV ziko kila mahali, kamera ziko kila pahali, na Collins wamekula deal.
Aweze kusaidia wanapolisi kukamata Miles, na akisaidia wanapolisi kuweza ni kukamata Miles, bradhake ambaye ni mraguzi wa madawa za kulevya yuko pale gerezani ataweza ni kuachiliwa. Unaona, hiyo deal ilikuwa deal, na kwa hivyo
We get Miles, we get the weapons, you and Joshua get your freedom.
Yeah, akafahamishwa kwamba na keti pale pa basi tupate Miles
We there?
na wewe upate bradhako. Bradhake kwa jina kipenda pale pa basi Jacob aweze ni kupata freedom. Alright. Miles naye sasa ni huyu. Miles mwenyewe ndi huyu na anapenda michezo. Kama kuna mtu anapenda game ni Miles. Kama kuna mtu na ambaye sasa anapenda games, mazina kufahamisha kwamba naketi ni Miles. Miles anapenda game sana tena zaidi. Alright. Alikuja kupatana na Collins na unasikia kwamba naketi Collins amekula para pa basi deal na wanapolisi. Collins ameweza ni kukula deal na wanapolisi kwa manaketi aweze ni kusaidia wanapolisi kukamata huyu jangili kwa jina kipenda Miles. Miles Jackson aweze ni kukamatwa.
We use
Na unaona wana FBI, kikosi cha wana SWAT na hapa basi wanapolisi wa R hizi wameweza ni kushirikiana ili kumkamata para pa basi bila shaka ni yule gaidi.
Getting away.
Alright. Na confirmation yao ni wakati na ambapo sasa Miles wataweza ni kupata na Collins. Hapo ndipo watajua kwamba naketi huyo ndiye Miles sasa. Naye jamaa wetu para pa basi wakure mtaani, yani wao wako rutikando, kumbuka wao ni undercover police wakiwa na Braki wanatamburuka star kama hii Braki ni partner yake uloleyai washalala santa sana, wanapiga maraundi kule mtaani, lakini unasikia kwamba na kiti Miles anatafutwa mbaya mbovu. Kama kuna gaidi na ambaye sasa anatafutwa sana tena zaidi ni Miles.
In 2 minutes.
Wa alright, waliweza ni kufika pale ambapo sasa walikuwa wanafaa kuja kufanya deal. Miles ni wakati na ambapo anakuingilia mwenyewe ndio huyu shasha. Alright. Na unaona Collins amekuja na kikosi chake cha kimagaidi. Miles naye sasa ndio huyu anakujanga kimansuru, yani ni gaidi na ambaye ni hatari zaidi, ni jangili na ambaye sasa ni hatari zaidi. Akujagi na bogi hapana, yeye anakujanga peke yake. Wanapolisi na wao sasa wako kila pahali, wanataka kumkamata Miles.
Teams on
Kile kitu na jambo na ambalo sasa wanataka ni kumkamata Miles, lakini Collins, kumbuka walikuwa wamemake deal.
location. Track.
Sasa Miles alikuja akamuuliza, "Where is the diamond? Nipatie diamond." Lakini Collins akamwambia namna gani? Siwezi nikakupatia. Why? Kwa sababu nimekusaliti. Choko maneno. Wanapolisi wako arzinzi.
I can't do this.
I can't do this.
Don't you do this, you son of a bitch.
Wanapolisi wakasema, Vavari, usijaribu kutuuza.
I set you up.
I set you up. Akamwambia nimesha kuseti kwa sababu sitapata bradhangu. Bradhangu namuhitaji. Unaona hizo kamera? Wana FBI wanakuona. Wana polisi wanakuona. Kisha akachomoa bunduki. Kisha akamwambia, "Die motherfucker. Kufa." Kampiga marisasi. Lakini wanapolisi wako wanataka hivi. Wanapolisi wako wanataka wawe. Na kisha hapa basi akakuja akaambia wanapolisi, Miles nimeweza ni kumuumiza. Kama mnamtaka mkuje na bradhangu pahali fulani wa fulani, muniletee bradhangu. Kisha zile makamera akazipiga marisasi tara kama hiyo, kumaanisha amedouble cross wanapolisi. Walikuwa wamekula deal na wanapolisi, lakini ameweza ni kuwasaliti wanapolisi. Na wacha nikwambia mtazamaji, kama wewe ni mgodi, usiwahi make deal na wanapolisi. Ni kweli, usiwahi jaribu, kichwa yako isiwahi kudanganya ati ufanye deal na wanapolisi. Wa sasa ameweza na kuwasaliti wanapolisi na kisha akaweza ni kuchomoka para pa basi na Miles. Na unasikia kwamba na Katie Miles ni gaidi na ambaye sasa he is the most wanted American. Ni gaidi na ambaye sasa para pa basi is the most wanted Arzuizi. Wa wanapolisi walisikia kutokwa na wazimu shisha.
Before they get to the bridge.
Wanapolisi walisikia kutokwa na wazimu.
Hey, give me a
Juu unasikia kwamba na Katie Collins ameweza ni kuwasaliti na Collins anataka bradhake, lakini kumbe sasa Miles walikuwa wamemake deal kwa sababu Miles aliweza ni kujua kwamba na Katie Collins anakuja kufanya deal na wanapolisi. Kwa hivyo akaweza ni kumwahidi kama hautaweza ni kuninda double cross na mimi nitakupatia brother yako. Na kwa hivyo alikuwa amevalia bulletproof.
Juu alikuwa anajua kwamba mwanaketi atakuja kupigwa risasi. Olele yaji.
Like those pansy ass.
Why?
I mean, they
Hapa nakufahamisha ndugu brother mpenzi mtazamaji, manzi ni kubaya ni kunoma zaidi ya.
Hey.
Naye pale pa basi John Cena waliendelea kutazama kanda pale popote na ambapo sasa Miles ameweza ni kupita. Huko akaona pale pa basi mrembo na ambaye sasa pale pa basi wamekuwa wakicheza na hii.
You dirty bombs.
Olele yai. Miles ako na bobo, yani ako na kamazi na ambako ni karembo zaidi. Ala.
They take that crap.
Alright.
Hands.
Asante sana Tina Mardani zaidi, punzi Tina punzi kabisa. Mimi naitwa DJ Kryst na kama bado huja subscribe hakikisha umeweza ni kusubscribe. Manake mtazamaji, amini usiamini, tukigonga 100,000 plus subscribers kuna uwezekano wa kupatanga movie kila siku, lakini kwa sasa juu bado hatujafika 100,000 subscribers, kuna ungumu kidogo wa kupata filamu kila siku, lakini tukifika hapo hapa basi filamu hakuna uwezekano wa kupata filamu kila siku. Asante sana. Kwa hivyo usisahau kuweza ni kusubscribe na utume comment yako na uniambie unatazama wapi hapa peke yake kwa mtambo wangu ambapo ni DJ Kryst Movies.
Treating my brother and I so well.
Channel yangu ya DJ Kryst Movies, hakikisha umesubscribe.
Getting him out.
Sasa Collins alikuja kampatia pale pa basi Diamond, akamwambia where is my brother? Akaambia brother yako nilimuokoa na nikaweza nikupigana pale pa basi na watu wengi zaidi, pigia brother yako. Wacha apige simu, ikachukuliwa na Miles. Cheki
You'd have gone along with
simu ililia hapa, kumaanisha simu iko na Miles.
And I'd be out of my hard-earned
Oh, unapigia brother yako. Huyu gaidi ni wazimu.
custody.
Huyu gaidi ni wazimu.
And you
Sikia unapigia brother yako.
were in the
Unajua aje? Simu ya brother yako ndio hii. Hello. Mimi as your brother nimekufa. Nimeuawa na Miles. Ati? We, nilishaua brother yako. Kama unafanya deal na wanapolisi na wadouble cruise, na mimi ningekuamini namna gani? Hakuna namna namba sasa. Ningekuja kuweza nikukuamini. There is no way. Ningekuja kukuamini. Oi, akauawa. Miles ni kemoda. Alimuua Collins. Aliweza kumwangamiza Collins. Shasha. Wow. Na kama kuna kitu na ambacho sasa huwanga kinasubua mwanaume ni kama anapenda demu. Ni kweli? Hakuna kitu kinasubuanga mwanaume mtazamaji. Hawa na polisi wote wanafuata mtu mmoja. Hawa na polisi wote wanatafuta mtu mmoja. Sasa Miles ako na manzi na ambaye ni mrembo. Na wacha kukua mrembo. Already cheki ameshawaua wale wana polisi wengine wote. Ameua kikosi chote para pabasi chake Collins. Wale magaidi wake Collins wote ni karash. Kisha akakuja akapewa muju. Wow. Ako na bobo. Mtazamaji, weakness sana sana para pabasi ya mwanaume inakuanga ni manzi. Urembo. Kumbuka hata Samson kwa Biblia. Na kama sio hizi diamond, kumbuka Miles angetokea, kumaanisha hizi diamond ziko na umuhimu fulani. Hizi diamond ziko na umuhimu fulani, ndio maana akaweza ni kutokelezea. Why? Hafanyangi kitu para pabasi bila benefit. Huyu sasa para pabasi kilipenda ni Collins. Akachukua mrembo wake na kisha hatimaye kama kwa mwanamke anakuja kuweza ni kutamburuka shisha. Wana polisi na wao kule mtaani ni kumtafuta. Naye kijana mtu John Cena wanapiga maraundi kule para pabasi bila shaka mtaani. Wakapata jam. Kupata jam, yule manze ambaye sasa para pabasi ni demi yake. Ko hapa basi Miles ndiye huyu. Manze akaona ameangaliwa, lakini jamaa yetu John Cena wakati manze alienda akaenda akijiuliza, huyo mtu nilimuona wapi? Huyo mtu niliweza kumuona wapi? Ndipo akacheki akaona huyu ni manzi na ambaye sasa walikuanga na Miles. Akamwambia Braki, mwanawe ve, fuata hilo dinga, fuata hilo dinga, fuata hilo dinga. Manake huenda para basi Miles ako kwa lile dinga. Hizo ni assumptions. Lakini ukweli ni kwamba Naketi Miles ako kwa lile dinga na aliona kwamba Naketi anafuatwa. Wa Manze wakaweza ni kusimamisha dinga, cheki maneno. Na Manze hana makosa. Kwa hivyo ile kitu anafaa kumuuliza ni kana kwamba ameweza ni kumuona Miles. Lakini kwa mimi unajua hii mtu mimi nasikia inafanya mtu vibaya. Alafu sasa huyu mwana polisi na yeye Braki. Kama kuna kitu na ambacho anapenda ni mademu. Nikakwambia mwanaume kitu mingi sana hata inampeleka kwa kaburi ni wasichana. Okay. Habari yako mrembo?
Nice.
Naona uko beautiful beautiful cute cute eh? Hebu nipatie license yako niweze nikuona na kitambulisho yako. Nataka niweze kuchunguza chunguza mambo mbili tatu eh? Akaweza nikumpatia.
Huh?
Asante sana. Alright.
Pretty late.
Okay. Naonekana sasa wewe ni mrembo sana. Tuko tuku pepereza perereza kidogo kidogo eh? Ameambiwa muulize kama anajua pahali ambapo Miles alipo. Lakini sasa juu ya urembo anapenda mademu sana. Mkubwa? Hii mtu bana ni mrembo sana. Hii manzi ni mrembo sana. Akaambiwa mwambie afungue boot.
Yeah.
Okay. Sasa unajua unaweza nikakupatia sasa hii tikiti ni ya kwangu eh? Ukitaka kunitembelea utungie mimi simu niweze kutwanga hiyo mzigo eh? Haya. Baba imwambie afungue boot. Udemu ni mrembo. Okay. Mtozi yangu inanisumbua sana, inasema ufungue boot. Kumbe Marisa alikuwa kwa upande wa reverse. Kusikia akikuwa maraketi boot inakuja kufunguliwa. Akaanza sasa. Walala yayi. Rasa rasa za marisasi. Walala. Cheko maneno. Marisa. Marisa ni wazimu na kisha wakatamburuka. Lakini kabla hajatamburuka alimpiga Muniga risasi ya aso. Kisha lile dinga lake ni la ajabu. Akaweza ni kutokeleza upande wa mbele shisha. Sasa ni waweze kumelia. Babara sikia Mninga akisema amepigwa risasi katika katundu, katundu. Babara nimepigwa risasi. Kaa hapo nitakuja. Amepigwa risasi ikapoeshwa pale pabasi na kinyesi. Amepigwa risasi ikapoeshwa pale pabasi na kinyesi. Wow! Kisha sasa pale pabasi pale mtaani. Jamaa tu aliweza kuchikia kaona hapana. Hawezi ukampiga besti yangu tena pati nangu risasi yaso. Katundu alipigwa katikati ya katundu. Katundu ni ikalini pahali ya kunini ya kilia ya kukunia. Haya, hapo ndipo aliweza ni kupigwa risasi. Lakini jamaa wetu ni kumfuata para pabasi. Ah, Miles, manake naona huyu jangili akiweza na kuchomoka. Kuwahi weza ni kumpata tena itakuwa sasa ni ngumu zaidi. Na kwa hivyo hawezi akakubali kwa vyovyote vile. Hawezi akakubali kwa vyovyote vile. Yule jangili akuja kubwiza na kutamburuka chacha. Wa! Kijana wetu John Cena ni kupita ndani ya majumba za watu. Eh, Moriaga ni polisi. Ai, ni polisi. Sasa nakuja Moriaga. Aya. Paka hivi kina shida. Kwani polisi siku hizi wanataka namna gani? Kumbuka dinga lazima lifuate barabara. Dinga lazima liweze ni kufuata barabara. Naye jamaa sasa ni kufuata miguu. Sasa alipita pale kuna Motina. Cheki. Alipita pale kuna Motina. Sasa hii si kukimbiza na kimbiza gaidi. Hii sasa natorokea Motina, cheki. Aya we Motina, Motina, Motina. Shalala. Lakini bunduki likaanguka. Kumaanisha sasa hana bunduki. Kijana wetu John Cena hana bunduki. Wayeyai. Hapa sasa ni kubaya zaidi. Manake unasikia kwa maana kwa kidogo brother mpenzi mtazamaji. John Cena hana bunduki. Lakini sasa ni hawezi ni kutamburuka kufuata kufuata chacha. Manake hawezi kataka kuimagine ati kwa maana Miles ataweza ni kumeria. Akaona kitambo hawezi ni kuitisha backup. Kitambo hawezi ni kuitisha backup. Huyu gaidi ataenda. Na akienda hawatawahi weza kumuona tena. Akienda hawatawahi weza ni kumuona tena. Hapa sasa ni mbio mbio. Jamaa akacheka akaona basi hapa kuna bidhaa fulani namba sasa iko hizi, na hii ndio namba sasa nakuja kuiza ni kuitumia hii bidhaa. Aliamua kwamba na keti ndio namba sasa atakuja kuiza ni kuitumia shisha. Wa alright, asante sana maridadi. Kuna boti fulani namba sasa iko hizi, kuna merikebu liko hizi, akakuja kaweza ni kulia kisha kitambo waweze ni kuona kakuja kisha tinga tinga ya shalala pita na lile boti star kama hiyo fanya soma sota bunduki lake gaidi likawekwa kando shasha wa bunduki lake gaidi likaweza ni kuwekwa kando walala yai washalala ya asante sana tina pabasi bila shaka barabara zaidi aya ashalala wa Hapa sasa nakufahamisha tu huko brother mpenzi mtazamaji, hakika ni kubaya, ni kunoma, ni kubaya zaidi. Na maana para pa basi ya razinzi, hakika para pa basi ni kubaya tena zaidi. Na maana para pa basi ya razinzi, hakika ni kubaya zaidi. Jangili sasa diamini Vavari umefanya demu yangu akagongwa. Juu sasa manzi wakati alikuwa anavuka barabara, manzi aliuawa. Jangili akamuuliza wewe ni nani? Umefanya dem cheki, manzi aligongwa akakufa papo hapo. Manzi aligongwa akadedi papo hapo. Welele ya ji. Manzi aliweza ni kugongwa akakufa papo hapo. Yani yule manzi aliweza ni kugongwa mtazamaji. Vinye namba sasa aliweza ni kupitwa na hii. Aligongwa akakufa papo hapo. Yani right on the spot. Ala. Aligongwa akakufa right on the spot. Sasa lile jambo na kufahamisha lilifanya jangili akasikia kutokwa na wazimu shisha. Lile jambo lilifanya jangili akasikia kuweza na kutokwa na wazimu, lakini alimwambia I will still remember you. Alimwambia John Cena, sitawahi kusahau umeua demu yangu. Na unaona si yeye amemuua, tukuja kupata 1 year later, baada ya mwaka moja, baada para pabasi ya mwaka moja, yani 1 year later. Haya, jamaa yetu aliweza para pabasi kumbuka, gaidi aliweza ni kukamatwa akapelekwa para pabasi gerezani na maisha ikaendelea. Lakini ukumbuke gaidi akimwambia jamaa wetu hatawahi sahau. Unaona? Ukumbuke jingine akimwambia jamaa wetu ya kwamba na kiti hatawahi weza ni kusahau ati jamaa aliua demu yake. Na si ati ni alimuua. Manzi alikuwa anavuka barabara. Manzi alikuwa anavuka barabara mtazamaji, akakufa kwa kugongwa na gari.
International arms.
Alright. Jamaa tunaye sasa ndio huyu.
I mean,
Ameweza para pa basi bila shaka ni kutulia. Wakiwa para pa basi na partner yake wanakuja kuweza para pa basi ni kujienjoy, yani wanakuja kuweza ni kujienjoy, wanakuja kuweza para pa basi bila shaka ni kujienjoy, yani wanakuja kuweza ni ku relax na kuweza ni kuenjoy.
pay raise
Alright.
From the fact that
Asante sana Tina pabasi bila shaka barabara Tina hapa bishi ponzi Tina ponzi kabisa. Ala. Alright. Asante sana Tina barabara zaidi. Ala. Sasa waliendelea para pabasi ni kucheza kuloleyai washalala. Haya, jamaa akamwambia sasa, Vavari, wacha niende kwa bibi yangu. Hivi nataka kwenda wapi? Hivi nataka kwenda ni mimi kuna wewe hapa, mimi nimekuja hapa, nataka hizi nikutulie na wewe. Mimi natulie na wewe. Kamwambia hapana. Niko na dogi na niko na bibi wananitegemea.
Come on, son.
Wananigoja nyumbani, kwa hivyo Vavari lazima niweze nikuchomoka. Haya. Alikuja kuweza nikuchomoka stara kama hiyo. Sasa usubuhi na mapema alikuja sasa kuweza ni kuamuka usubuhi na mapema. Alright. Na bibi yake anakuanga ni pilot. Yani anajua kuendesha ndege. Bibi yake para basi anajua kuendesha ndege na kadhalika. Asante sana Mardari. Haya, sasa bibi yake na wakati na ambapo sasa anakuja kujisaidia. Waamerika wanakaaga namna hiyo. Unaona kwanza nini? Zinakaa namna hiyo. Sasa manzi ameenda pale msalani akapata maji imeloa pale ardhi hizo. Sasa nakuja kumwambia my dear, siuite plumber akuja tengeneze ardhi hizi. Haya. Manake maji inakuja kuweza ni kulink. Kwa hivyo jumba limejaa maji mpaka wakati na kanakuja kuweza pale pa basi ni kuhangaika. Sasa wakati alimuita yule plumber, plumber alikuingilia. Akamwambia Vavarai, nilikwambianga uniitage kila mwaka. Sasa hii ni wakati gani na ambao sasa unakuja kuniita? I told you every year.
What's top valve?
Look, I told you it had a crack. Said you'd take care of it yourself, save a little cash.
Yeah, nilikwambia kwamba na keti sasa. Hizi pipe zinahitaji kufanyiwa repair kila baada ya mwaka moja. Kwa nini hukuniita? Sasa bibi yake akaanza kumkasirikia. Yaani ulikuwa umeambiwa unanihangaisha kwa hii nyumba. Ha? Ulikuwa umeambiwa kwamba na keti sasa nini? Alafu unakuja kuweza ni kuleta ujinga. Sasa ni bwana aina gani? Haya, wakaletana juu ni ile tu hali pale pa basi.
Is any
Mathano wa meri mewikarania no mũhaka meke atia? Lazima pale pa basi, yani wawezi ni kukosana kidogo na kadhalika. Ni hali ya maisha. Alright. Ni hali ya maisha. Lakini mazi amejam juu Praba anasema alikuwa amemwambia jamaa asiwe para pa basi anafanya nini? Alikuwa ameweza ni kumwambia jamaa asiwe anakuja para pa basi kukubali mwaka ipite kabla hizi bidhaa zake hazijaweza ni kutengenezwa na kadhalika. Alright. Haya, bibi yake aliweza ni kukasirika. Magi, Magi, mnaulizana nini Magi? Na unaona ile mambo unakuja kuleta, huh? Unafanya tukosane na bibi yangu. Kabla ati mimi nafanya mkosane, wewe makosa ni yako. Juu nilikwambia vizuri sana uweze ni kuhakikisha kwamba na kiti kila baada ya mwaka, kabla mwaka hujaisha unaniita. Kidogo hivi bibi yake aliweza ni kuchomoka akaenda. Punde si punde jamaa alipigiwa simu, na mwenye namba sasa amempigia simu mtazamaji ni wazimu kwa jina kipenda Miles.
How you been?
Hey, namna gani?
Say hello. Chat about the weather.
Akamwambia sasa pole sana kwa sababu ya kukawia. Akamuuliza wewe ni nani?
That's one of the many reasons that I left.
Akamwambia para pa basi mimi ni Miles. Na ninakuona Na ulikosea sana.
Pretty sure.
Uliua bibi yangu kwa nini?
Think you might
Jamaa akamwambia kwanza umetoka aje gerezani? Akamwambia wacha kuniuliza. Ulifanyanga kitu moja makosa kubwa sana, ukaondoa kitu na ambacho hakiwezi kikarudi. Uliniondolea kitu ambacho napenda na hakiwezi kikarudi. Kwa hivyo lazima sasa nifanye revenge. Mutina nayo sasa ikachomoka pamoja na jamaa wetu. Sasa jangili akawa around. Jangili akawa around. Uko wapi? Akaambiwa hapana, wacha ati mambo na niko wapi? Sasa ulicheza na mimi. Na juu unapenda bibi yako, kwanza dinga lake likalipuliwa. Gai karike moda. Yani hapa jamaa wetu ndipo alikuja kuweza ni kujua he fucked up with the wrong person. Manake unaona Collins kwenda kurudi kwa nyumba chunga. Aya, salala. Walala yaye. Aish. Jumba lake likalipuliwa. Wa! Kemoda. Hapa ndipo jamaa alijua kwamba na kuitia amecheza na the wrong person. Akaambia nakumbuka uliua bibi yangu. Kai giki ni kilimo. John Cena alicheka akaona hata kama yanakuanga ni mdedri. Manzi anadili na Kemoda. Akamwambia that is round one. And we have 12 rounds. Sasa imagine ati hiyo ni round one. Nyumba hana na gari hana. Jamaa wetu hana nyumba na hana gari. Na akaambiwa si uliweza kuangamiza mtu na ambaye anapenda hii. Basi. Sasa bibi yako atalipia. Na unasikia kwamba na kitimanzi ni rubani. Akapatia Mutina, akapatia na Gatina kwa manimba zake. Sasa ni faster faster. Sasa ni faster faster. Ajaribu kukimbia aweze kuongelesha manzi. Juu anajua obvious lazima para papasi manzi maisha yake iko hatarini shisha. Na gaidi ni mjanja, akatupa ile simu ambayo aliweza ni kutumia, akaweka ingine. Yuaitwa Miles. Wazimu. Sasa kuna huyu gaidi, huyu ni gaidi mtazamaji. Alikuja akajifanya anataka kuomba simu ati yake imeisha moto. Lakini hii ni plani ndio jamaa yetu akipiga simu manzi asiweze kupokea. Sasa jamaa yetu para basi kujaribu kumpigia manzi simu, simu haingii. Yani simu haingii. Woye yae. Atafanya kitu gani ya? Wala atatenda kitu gani? Wa kujaribu kufika pale ambapo sasa lile feri kuanga. Oi, ndilo hilo. Feri limeshaweza ni ku take off. Na gaidi amemwambia upande mwingine wa pale ambapo sasa hili feri linafaa kusimama, hapo ndipo gaidi anamgoja. Majamaa anajaribu kumuita manzi lakini manzi asikii. Aliona hapana, mutumia wao bibi yangu, never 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 ever. Rrrr, kadinga kenye kali kwangu upande wa mwisho kuja we toka toka toka, ni polisi. Kwani polisi siku hizi wanakuwa wezi? Ati kwani polisi siku hizi wanakuwa wezi? Salala, ni kubaya mtazamaji, ni kubaya, ni kunoma zaidi ya jamaa. Sasa ni harakishi ajaribu akimbie, aone kana kwamba atafika upande mwingine kabla Lile feri halijaweza ni kufika. Kabla lile feri halijaweza ni kufika, sasa John Cena anataka sasa kuja kuokoa maisha ya bibi yake, maanake anajua manzi ni kubaya. Manzi naye sasa ni huyu, ni kutamburuka na tamburuka. Raia washalala. Karibu agonge pikipiki, karibu aweze kugonga kipina pikipiki, yani kikiwa na baiskeli. Rrrr. Fasta fasta, narwa narwa. Wa kijana wetu John Cena, kijana wetu Cena ni mbio mbio, narwa narwa. Hapa ndipo aliweza kuchekea kaona sasa juu anajaribu kumpigia manzi simu achukui, itabidi sasa mpigie para pa basi yule mninga. Akaamua kumpigia mninga aweze ni kufahamisha kwa mwanakweti vinye sasa mambo na ilivyo.
Boy.
Akamfahamisha Pavarai.
DOT.
Already sasa para pa basi jamaa ametoka gerezani atia. Na mbona wana FBI hawajasema kwamba naketi jamaa amechomoka gerezani? Mimi sijui, lakini already makosa ni kwamba nakweti jamaa amechomoka para pa basi. Wapi? Jamaa amechomoka para pa basi gerezani. Jamani sasa ni mbio mbio. Wala la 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 la. Kule mtaani ni mbio mbio narwa narwa. Wala la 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 la. Madinga zikaanza kurambana shasha. Wa! Jamaa sasa ni kumeria kumeria shasha. Jamaa ni kuweza kumeria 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 shasha. Wala la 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 la. Naro Meri ni wakati na ambapo sasa linafika. Meri ni wakati linafika, manzi akapatiwa simu. Manzi akapewa simu. Lakini already it is too late. Jamaa yetu naye sasa para pa basi anapita mpaka pale ambapo sasa madinga hazifai kupita. Anapita mpaka pale ambapo sasa madinga hazifai kuweza ni kupita. Ni mbio mbio shasha. Wala la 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 la. Mbio mbio narwa narwa. Aisha anajaribu kumpigia manzi simu, anajaribu kumpigia manzi simu, manzi achukui. Kitambo sasa kuja kuambia wana polisi ati hii base watu wasikuja kuweza ni kuchomoka. Amini usiamini, mtazamaji, manzi alikuwanga tayari ameshaweza ni kuchukuliwa. Manzi alikuwanga ameshachukuliwa. Shit, maskini wa Mungu alicheza na the wrong person.
We're gonna find a
Miles akampigia simu. Miles wakati alipiga simu akamwambia Vavara, hii round 1 ilikuanga para pa basi ni kulipua jumba lako. Round 2 nimeteka bibi yako nyara. And we have 12 rounds. Manze ndio huyu ameshakamatwa. We have 12 rounds. Akaambiwa kama utamaliza zile 12 rounds utaokoa bibi yako.
Molly.
My dear, why? Manzi akanyamazishwa. Manzi alinyamazishwa stara kama hiyo. Jamaa wetu atafanya nini? Wala atakuja kutenda nini? Wow. Na kama bado hujaweza ni kusubscribe, hakikisha umesubscribe at DJ Kryst Movies ili watu venye namba sasa mtaweza ni kusubscribe kwa wingi, hivyo ndivyo tutakuwa na uwezo wa kupost movie kwa wingi bado. Kwa hivyo hakikisha utaweza ni kusubscribe at DJ Kryst Movies kwa channel yangu original ambayo ni DJ Kryst Movies. Asante sana maridadi. Wow. Sasa jamaa kaweza ni kufahamishwa you have 15 minutes. Guy, ikakirikirimu. Akaamba sasa kuna round 3 na akatupa simu ndio asifuatwe. Ni mjanja. Unasikia kwamba nakiti he was an ex military. Aliwezanga ni kutrainiwa. Aliwezanga ni kutrainiwa na wanajeshi. Akaweza ni kufahamishwa sasa kuna round 3. Choko maneno. Na round 3 alifahamishwa vizi ni kukuingilia pahali na ambapo sasa yule manzi aliwezanga ni kukufia. Pahali manzi na ambaye sasa alikuwa ni dini yake pale pa basi yule jangili kwa jina kipenda Miles. Pahali aliwezanga ni kudidi. Aha. Akaweza ni kukuingilia choko maneno. Akapata sasa hapa kumechorwa angles fulani. Unaona? Hapa kumechorwa angles fulani. Na hapo ndipo akaweza ni kuelewa ya kwamba na kweti hii iko na maana, anafaa kuenda pahali na ambapo brother yake anafanyanga kazi. Jamaa yetu John Cena ako na brother.
Wakati aliweza ni kucheki akaona hapana, hapa hii kitu inaonyesha anafaa kwenda kwa bradhake. Mpaka Mninga akashindwa, umejuaje? Kumbe pia jamaa wetu wakati mmoja alikuwa ni mwanajeshi.
10 seconds.
Kabla hajajiunga na wanapolisi, yeye alikuwa ni mwanajeshi. Akamwambia Vavarai, hii ina maana hizo ango, hiyo ni location ya pale bradhangu anafanyanga kazi.
It's a location.
Kwa hivyo bradhangu anafanyanga kazi kwa fire station. Na kwa hivyo jamani aweze kufika pale mbio mbio shasha. Jamaa ni aweze ni kufika pale kwa fire station mbio mbio shasha. Wala la la na ni mbio narwa narwa shasha.
That's my brother's firearm.
Chiko maneno. Pahali na ambapo brother yake anafanyanga kazi. Sasa ni aweze ni kukuja mbio mbio. Chiko maneno. Ai, brother yake naye sasa ndio huyu alipigiwa simu. Akaambiwa Vavarai ni kubaya. Vavarai ni kubaya. Ambia watu wote namba sasa wako kwa hilo building waweze ni kuchomoka. Waweze ni kuchomoka, manake huenda kuna kombora razo hizo. Sasa ni waweze ni kuchomoka razo hizi. Wala yaji. Ni waweze ni kuja kuweza ni kuchomoka razo hizi. Salala. Hapa sasa ni kubaya zaidi. Ina maana razo hizi manzi ni kubaya sana tena zaidi. Unasikia kwamba na keti sasa. Imagine sasa wewe ni mwanaume unafanyishwa kazi kama hii.
You really think
Jamaa aliweza ni kufika.
house he's gonna do that?
Jamaa aliweza ni kufika. Akaweza ni kusema kwamba na keti yule gaidi ni gaidi na sasa ni hatari zaidi. Punde si punde, rrrr, akaangalia masaa, gaidi akakuja para pabasi. Wakaambiwa waweze ni kuzima simu zao ili jamaa yetu asikie akiweza ni kupigiwa simu. Choko maneno. Aha. Aliweza ni kufika right on time. Na unasikia kwamba na kiti akifail kwa any part basi of these 12 rounds, gaidi anaua bibi yake. Choko maneno.
Hello?
Look at that, Danny. Right on time.
Akaambiwa right on time, right on time. Umefika mapema. Akaweza kufahamisha kwamba na kweti sasa.
Oh, there's the bell for round 4.
Sasa unaingia para round 4. Na round 4 kuna kombora. Unaona pale pa basi jumba fulani na mara sasa tunatoka moshi? Basi kuna kombora. Nataka uende uchukue pale pa basi hilo kombora. Ukichukua hilo kombora
Now time.
uweze pale pa basi. Ukifika umechelewa, lile kombora litalipuka na litaua watu wote. Na kuna hizo box mbili. Kwa hizo box mbili kuna moja pale pa basi kuna round 5 ambayo itaweza ni kukuelekeza, na kisha moja ni kombora. Jamaa anakumbuka tu bibi yake.
Molly.
Jamaa anakumbuka bibi yake. Ana imagine venye na sasa anampenda bibi yake. Anaona hapana. Ana imagine venye na sasa anampenda bibi yake. Hadi kisha gaidi anataka kuja kumwangamiza. Jamaa anacheki anaona hapana. Aisha, kijana wetu sasa atafanya nini maskini wa Mungu? Wala atakuja kuweza ni kutenda kitu gani sasa? Utafanya kitu gani sasa?
Inspector Fish.
Wa.
Yeah.
All right.
Yeah, this is Inspector George Aiken.
Asante sana tena maridadi zaidi.
This in the air.
Sasa walikuja para pa basi kuweza ni kubonga. Jamaa kaweza ni kuambia kuwafahamisha Vavarai.
Yeah, I know.
Nataka muweze ni kuondoa para pa basi watu kwa barabara. Juu huyu gaidi sio mchezo.
Everything.
Lakini wana FBI wanaanza kubishana. Unaona? Acha nikwambie. Huyu mtu ni mtu na sisi msimusi sana. Na sasa sisi ile kitu tunataka hata hatutaki kukamata. Sisi tunataka sisi mwezi ni kuwa yeye. Tukiwa yeye sisi mwezi kumaliza yeye kabisa. Ambiri chuani mateka inya. Mateka kabisa. Mateka kabisa, mateka yawa. Aya. Jamaa wetu sasa para basi anataka kuweza ni kujua kana kwamba hapa basi atakuja kuweza ni kufaulu shisha. Na unasikia pahali na ambapo sasa kuna ule moshi,
30.
kuna box mbili.
The arch
Kunazo box
switches
ambazo ziko ardhi hizi. Na anafaa para papa basi bila shaka ni kuweza ni kufika apande kuru upande wa juu atafute zile box mbili, na akichelewa
away from the and there's you have
kataumana vibaya.
I mean,
Sasa pale basi wanakuja kuweza ni kusema hii mtu anasumbua sisi sana. Mumbaru anakuja kusema sasa hawataweza ni kusumbuana na huyu gaidi tena.
duh.
Juu sasa pale ambapo imefika hata hawaelewi Venye na sasa gaidi aliweza ni kuepa pale gerezani.
You wanna That's fine.
Wa Waleleyaji washalala.
Keep Molly alive.
Asante sana tena pabasi, bila shaka punzi kabisa. Wanazima moto waliweza na kukuingilia pamoja na kijana wetu sha.
On my way.
Wa aweze sasa ni kupanda kuru upande wa juu,
You didn't
aweze kupanda kuru upande wa juu, na hakuna elevator.
How's one?
Aweze kupanda kuru upande wa juu, atafute zile box mbili, manake yaaminika hapa kunazo box mbili, moja ina contain information kuhusu sasa nini round 5, juu sasa hii ni round 4, na jamaa akichelewa kuweza pale pa basi kupata zile box mbili, zile vijisanduku mbili, akichelewa kuchukua zile vijisanduku mbili zitaweza ni kulipuka, na zikilipuka atakuwa amefail, na gaidi anaweza kaua pale nani? Anaweza kaua pale pa basi bibi yake, juu alifahamishwa akiweza ni kufaulu pale pa basi the 12 rounds, bibi yake ataweza ni kuachiliwa. Shisha wa ni kubaya mtazamaji. Sasa ni kupanda kuru upande wa juu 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 tu sana. Wanapolisi na wao wakaanza sasa kujaribu kutrack waweze ni kujua huyu jangili yuko wapi. Juu lile jambo ni jambo na ambalo sasa linakuja kuwasumbua sana tena zaidi.
Barry.
Lile jambo la kuweza kujua pale ambapo sasa huyu jangili alipo ni jambo na ambalo sasa linakuja kuwasumbua akili mbaya makosa.
All right. I want to know where, what he's doing.
Alright.
I want
Asante sana tena maridadi zaidi.
about
Na wakaona njia moja kuweza ni kujua pale ambapo sasa huyu gadhi alipo, kuna yule gadhi na ambaye aliweza ni kutumia simu ya manzi. Huyo mtu lazima ijulikane pahali alipo. Juu akijua pahali ambapo sasa yule gadhi alipo, wataweza ni kujua pahali ambapo sasa yule jangili na alipo. Sha. Wa jamaa alikuwa ameweza ni kupatiwa pale pa basi namba. Juu hapa kuna masanduku mingi zaidi, kuna box mingi sana tena zaidi. Alright. Aliweza kuwa pale pa basi amepatiwa namba ya box ambazo anafaa kufungua. Fasta fasta. Narwa narwa. Choko maneno. Aisha. Aliweza ni kufika kijana wetu cheki. Aliweza ni kufika, hakuna kupoteza wakati. Kijana wetu sina. Hakuna kupoteza wakati. Hamna cha kupoteza wakati. Manake sasa hapa hii yote anafanya kwa sababu ya bibi. Hii yote anafanya kwa sababu ya bibi. Rrrr. Akaangalia pale pa basi namba, alikuwa amepatiwa namba za zile box. Akuja kuweza ni kuzifungua sasa. Aweze ni kuzifungua. Akaweza pale pa basi kuzifungua stara kama hiyo. Na ni box mbili. Choko maneno. Akazipata. Kucheki zote ziko na timer. Sasa hajui ni gani kobora, ni gani namba sasa siko bora. Na aliambiwa venye amezichukua asibadilishe, zikae namna hiyo. Akamweza pale pa basi kumfahamisha gaidi, I got them.
Surprise!
Surprise!
Victory's not all it's
Akaambiwa umejaribu, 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 umejaribu.
5.
Now we are going to round 5.
Packed inside one of these boxes.
Sasa uko pale pa basi na dakika 10 uweze kutupa kobora.
Three.
Juu moja kati ya hizo box ni kobora. Uweze kuitupa kwa mto ili ukali wa hilo kobora upunguzwe na maji. Ukali wa lile kobora uweze ni kupunguzwa na maji. Wa. Na kama bado hujaweza ni kusubscribe mtazamaji, hakikisha umesubscribe at my original channel DJ Kryst Movies. Ala. Wa. Ni kubaya zaidi. Sasa jamani achukue. Na unasikia pahali na ambapo sasa alipo kuteremuka kwenyewe kutoka juu ya hili building mpaka chini. Hizo already ni dakika 10 zitakuwa zimeisha na kutalipuka. Sasa alifahamisha brother yake Vavarai, hapa sina otherwise. Hapa itabidi nimeweza kuruka. Ndile na doge. Nipatie gloves zako. Nipatie gloves zako. Nipatie gloves. Nipatie para basi gloves zako. Manake hapa hakuna otherwise. Ni niweze kuruka nifike upande wa chini, hiyo story iishe. Brother yake hana otherwise. Aliweza nikufahamisha brother yake, hapa ni kuruka na ruka shisha. Hapa sina lingine ni kuruka, nitaruka. Na akipoteza muda lile kobora litalipuka. Juu moja kati ya zile box hajui ni gani, lakini moja kati ya zile box ni kobora. Moja kati ya zile box ni kobora, na akiteremka kutumia stairs dakika 10 zitakuwa zimeisha. Kwa hivyo aliamua kutumia kamba. Rrrr.
Kijana wetu Cena. Cheka maneno. Kijana wetu Cena. Na kama bado hujasubscribe, nimesema subscribe sha. Wa! Walele yaye. Kufika arzu hizi kamba ikaisha. Na bado hajafika chini. Ilibidi amejiachilia. Wa shalala. Kaumia, lakini sasa akikumbuka bibi yake. Akikumbuka bibi yake kwa mikononi mwa yule gaidi. Jamaa anajitia nguvu. Kijana wetu Cena anajitia nguvu. Oye yai. Washalala. Anajitia nguvu stara kama hiyo. Na sasa ile gari tu anaweza tumia ni gari ya zimamoto. Ndio akitumia gari ya kawaida hataondokewa kwa barabara. Sasa itabidi aweze ni kutumia para pa basi zimamoto, na ako na dakika 4 peke yake. Ako na dakika 4 kufika kwa mto. Yuko na dakika 4. Manzi aweze ni kufika kwa mto. Katika kawa na polisi kakaondolewa. Sasa hapa it is a matter between life and death. Walele yaye. Manake haraka bora likalipuka. Manzi litaua watu wengi sana tena zaidi, ikiwemo yeye, na hata weza ni kuokoa bibi yake. Aya. Wa. Anacheza para pa basi na yule gaidi kwa jina Kipenda Miles. Lakini hawa nao wanazidi kuchunguza waweze kujua mwenye alipigiwa simu.
Such a good
Yule jamaa ambaye sasa aliongea na simu ya manzi akiwa wa mwisho. Rakamuze chunga. Aya. Karibu kapitwa nako. Pikipiki nazo zikapitwa nazo stara kama hiyo. Wa. Hapa sasa nakufahamisha ni kubaya zaidi. Walele yayi. Aisha. Jamaa wetu sasa ni mbio mbio na ile gari pa basi zima moto. Pamoja para pa basi na ile gari zima moto. Kura mtaani. Aya. Ni kujaribu kukwepa watu juu pia hataki kuangamiza watu. Hataki kuangamiza watu. Na unaona kuna muda wa dakika 2 shisha. Sasa niongeze spidi. Niongeze spidi. Niweze kuongeza spidi. Faster faster narwa narwa. Kuna watu wengine sasa wako kwa sherehe. Cheki. Watu wako kwa sherehe. Ara zoezi. Watu wako kwa sherehe. Rrrr, chunga chunga ya shalala kono sasa. Apite pale watu wako kwa sherehe. Wewe tia haramu wakwa. Rrrr, wewe mtakufa vibaya manugu, ondokeni. Aya, ikae gũkũ ĩrĩthiĩ ũguo. Ĩthũke we. Wa, salala. Pita na sherehe yote. Pita para pa basi bila shaka na ile sherehe yote. Wa, hapa ni kubaya zaidi. Ni kubaya, ni kunoma zaidi. Wala la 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 la. Rrrr, mwingine naye ndio huyu. Ndwe leo gĩbene wacha ujinga. Ya, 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 shalala. Wa, ni kubaya zaidi. Ah, ndakorwo ndeka service na. Wa, hii nimefanya service saa hii. Unaambia nani? Gari kabondo ikaisha. Wa, gari imetoka kufanya service ikaweza ni kubondo na kuisha star kama hiyo. Jamani, aweze ni kuharakisha. Ni speed speed, narwa narwa. Aweze ni kuhakikisha anafika para kwa mto, manake kichelewa kufika para kwa mto, hakika haraka bora litaripuka, na likiweza ni kuripuka litaua watu wengi zaidi. Sasa ni narwa narwa, faster faster shasha. Wa, kijana wetu Cena, kijana wetu Cena, chiki amanina. Ai, ako na masekunde, yuko na masekunde shasha. Rrrr. Akakuja faster faster na kisha akaweza na kufika kando para pa basi ya mto. Wa, akona masekunde sasa ni faster faster. Wewe ndugu, hii nimefika, nimefika Safari, nimefika.
Well done. Said be a bit late.
Akaambiwa sasa zimesimama zote, but you have 5 seconds, uchukue yenye iko upande wa left uitupe. Rrrr. Ai, aiga left kana right. Jamaa hata amechanganyikiwa. Rrrr, kutupa kufika tu kwa maji ikalipuka. Rrrr. Nĩ kĩrimũ gĩkĩ Ngai, kwani nilicheza na nani? Sina
Start of the next round.
wala yaye.
Get the hang of this.
Jamaa wetu Cena.
Speak to Molly.
Wa, hapa ni kubaya, ni kunoma zaidi ya.
I do you want
Ina maana razuizi manze ni kunoma zaidi.
clue to the
Wanapolisi na wasasa ndio hawa.
Put two and two together.
Sasa niweze nikufahamisha Vavarai, nataka para pa basi kuona bibi yangu. Nitajuaje bibi yangu ako uhai? Akaamba sasa tunaenda round 6. Na round 6 iko kwa hiyo box. Arakuja sasa kuweza ni kuifungua, check maneno.
Kijana wetu Cena waleleyai washalala. Aisha, hapa ni kubaya, ni kunoma zaidi. Sasa anakuja kuweza na kuchekea razuizi. Wana FBI wako razuizi, wana Federal Bureau of Investigation wako razuizi, washalala.
Into your phone with
Sasa walikuja kumfahamisha Favari, tunataka sasa tuweze ni kutrack
Trace.
ili tujue pahali na ambapo huyu mtu alipo, juu hatutakuwa tunafanya hii kazi ya ujinga. Kwa hivyo akaweza ni kufahamisha sasa tutakupatia kadi, unaona, tutaweza ni kukupatia kadi juu sasa huyu gaidi anatuzungusha sana, na hiyo ni kitu na ambacho sasa sisi hatutaki tena. Hii kuzungusha zungusho ndio na kitu na ambacho sasa hatutaki. Alright, asante sana. Sasa waliweza na kukuingilia zoezi wa pahali na ambapo sasa lile hoteli lilipo, juu gaidi aliwafahamisha ako kwa hili hoteli. Jingine ni Kemoda aliwaambia kwamba na kiteko kwa hili hoteli waweze ni kuja. Jamaa wetu sasa ikabidi wameweza ni kukuingilia cheki. Wa walele yai washalala. Ala, jamaa wetu sasa kuna hoja na kumuona bibi yake juu hajui kana kwamba bibi yake ako uhai ama tayari ameshaweza ni kuuawa na huyu jangili sasa. Walele yai washalala. Na wakati na ambapo sasa alifika kwa hiki kitanda akapata pale kuna picha, unaona, na hii picha imepigiwa hapa hapa, kumaanisha manzi wetu alikuanga pale pa basi kwa hii room. Manzi alikuanga kwa hii room. Manzi alikuanga pale pa basi bila shaka nako kwa hii room sasa. Why? Alright. Watafanya nini? Hii mtu wanafanya mimi kuchuka akili. Hii mtu wanachosha mimi akili, mimi nasikia nimekasirika sana. Kisha sasa akakuja kuangalia kwa CCTV. Amini usiamini, Miles ni Kemoda alikuja sasa kuambia namna gani, cheki that we are still here. Yani bado ako kwa hii building, cheki. Hebu ngoja kidogo.
He's writing something down.
Ameweza ni kuandika kitu hapa. Rrrr. Wakakuja kuweza ni kucheki, wakapata jamaa ameandika we are still here. Tulio goko tutithiete.
Is this
Sasa ikasemekana sasa kuweza ni kuangaliwa kila pahali sasa kwa her building, kuweza ni kuangaliwa kila pahali iweze kuonekana kana kwamba jangili atakuja kuweza ni kupatikana sasa.
about the location?
Wa alright. Asante sana Tina maridadi zaidi, na aliweza ni kuonekana akiwa pale pabasi pamoja na manager pale pabasi wa hili hoteli alionekana akiwa pale pabasi na manager wa hili hoteli sasa.
No working system so far.
Why? Naye partner yake jamaa wetu ndio huyu, aliendelea kuchunguza, anataka kujua ni nani alitumia simu ya manzi akiwa wa mwisho na alikuwa anampigia nani, nani alitumia na alikuwa anapigia nani na kwa nini.
Escape.
Alright.
Give me the one number.
Asante sana.
Got it.
Why? Wanakuja kuweza para pabasi kudiri na wazimu namba sasa ni hatari zaidi, na kama bado hujaweza ni kusubscribe, hakikisha umesubscribe at DJ Kryst Movies. Why?
Service here.
Kama bado hujaweza ni kusubscribe, hakikisha umeweza ni kusubscribe at DJ Kryst Movies.
No. Things still work.
Alright. Walikuja kuingia para pabasi kwa lift. Cheko maneno. Asante sana Mardari. Sasa wakati waliingia para pabasi kwa lift,
This far.
jamaa amekuja kuweza para pabasi kumtafuta juu kuna kitu fulani ambacho kiko ardhi hizi, kuna kitu kiko ardhi hizi, na yule manager wa hili hapa basi hoteli alikuja kaweza na kufinya lift. Cheki wana polisi na wao pamoja na kikosi cha wana SWAT, wana FBI wakishirikiana para pabasi na wana SWAT, mpaka Metina imekuja ardhi hizi ili kisha na maana kuweza na kumuwinda na kumtafuta yule jangili shisha. Wa hapa kumeharibika, kumedhoka mtazamaji, hapa manzi kumeharibika, kumedhoka. Salala Aisha cheko maneno. Lakini sasa kumbe hapa kuna kobora ambalo limeweza para pabasi bila shaka ni kutegwa na lift ikakwama.
Walikuja kujaribu kutafuta tafuta razo hizi angalau waone ni nini na ambacho sasa gaidi alikuwa anajaribu kuweza ni kusema.
Show him to you.
Na hapo ndipo aliweza ni kupata mtambo wa tarakilishi ambapo sasa para pa basi manzi alikuja kumwambia Vavarai,
If you're viewing this,
my husband ye, my kid wani, kama unatazama para hii ina maana para pa basi ni mimi bado unanitafuta, niko hai. Lakini sasa round 6 unafaa uweze para pa basi ni kumuokoa huyo gadhena ambaye sasa mko na yeye, na uweze ni kujiokoa kutoka kwa hiyo lift juu kuna kombora litaweza ni kukata hizo kamba, na mkifika chini nyote mtakufa. So uokoe maisha yako, yani aweze kuokoa maisha yake. My dear, tafadhali unikujie ino nenogo na masa kwa hapa upande wa kando, Maesa karoti kando na akazima.
Danny.
Wakati alizima ikaanza kujihesabu, ako na 60 seconds waweze kujiokoa. Sisi mimi mtafanya nini? Mimi mtafanya nini? Anaangalia para countdown badala sasa anaangalia countdown badala sasa aweze para basi ni kuchomoka. Mrichoni mateka hii. Mimi nataweza kutoka hapa kweli? Yawa.
Come on, let's go. Come on.
Wacha, mimi nachoka. Mimi nachoka. Sasa unachoka na ni mimi nakuvuta. Mimi nachoka yawa. Mimi nachoka yawa. Aya yawa. Akaanguka tena. Oi. Na unaona ni masekunde zimebaki. Babara ikuja. Mimi nasikia nimechoka. Mimi naangalia, wacha ujinga ng'ombe hii. Unaangalia countdown badala ukuje pale pabasi nikuchomoe. Na unasikia kwamba manake sasa hapa wasipoondoka kwa hii lift kuna kombora limetegwa. Litakata zile kamba, watateremuka kama mawe. Ya mimi nachoka, mimi nachoka yawa. Unaona sasa shida ya kukula sana. Hii ni shida ya kukula sana mtazamaji, bila kufanya mazoezi. Yeah? Jamaa akajishikilia. Akajishikilia stara kama kisha akamwambia, kuja nikushike. Mimi nimechoka, wacha nipumzike kidogo. Mimi nachoka, nipumzike kidogo. Simama babara, iwache ujinga. Mimi nataka nipumzike kidogo. Kapuka kisha. Washalala. Juu ya uzembe. Juu ya chunga kijana wetu. Juu ya uzembe. Kale kama manager kaliteremukwa nako. Cheki maneno. Kaliteremukwa nako. Kusema ni kufika chini. Hiyo spidi hagebaki. Wa shalala. Wa Karash. Yani jamaa wetu ndiye ambaye sasa hakuamini. Jamaa wetu ndiye ambaye sasa hakuamini. Oh yeyai. Atafanya nini wala ataweza na kutenda kitu gani maskini? Wana FBI ni wakati na ambapo sasa na kuingilia. Kisha sasa yule jamaa ako mwingi. Kumbuka ni mtu ambaye alikuwa ni mnono, so yeye ni mwingi. Jamaa wetu ndiye huyu John Cena. Alikuja kuweza ni kutokeleza upande wa nje shasha. Lakini nakwambia kama kuna kitu ni jambo na ambalo sasa amefanya, ameshtuka. Wa ndio huyu Mombaruya. Ni mwingi, ndio alikuwa ni mnono. Kwa hivyo sasa yeye ni mwingi. Ni mwingi star kama hiyo. Wa anasikia tu masauti vinyi na sasa yule Mombaruya ameweza na kudiri. Hakika anakosa kuamini.
You enough time.
Atafanya nini wala atatenda kitu gani?
Bring me to.
Lakini ameshaweza ni kujiokoa. Ameweza ni kujiokoa. Ameweza ni kuja kujiokoa. Kwa hivyo ana para pa basi mambo mingi. Hana mambo mingi na mambo sasa imebaki. Wa Jangili akampigia simu. Sasa walianza kujaribu kutrack.
Boys.
Walianza kujaribu kutrack. Waweze na kujua huyu jangili yuko wapi. Juu amewasumbua. Kama kuna kitu ni jambo ambalo sasa jangili amefanya, ameweza ni kuwasumbua. Ameweza ni kuwasumbua sana tena zaidi. Akaambiwa sasa next round.
Die.
Next round. Naweza para pa basi nikakuonyesha bibi yako. Na uko na chance 50-50 za kuona bibi yako.
Akafahamishwa pale na ambapo sasa wataweza ni kupatana. Huku jamaa wetu anaambiwa pale pa basi aweze ni kumweka gaidi akiendelea kubonga. Anafahamishwa aweze kumweka gaidi aendelee kubonga ili angalau afikishe 30 seconds akiongea, waweze pale pa basi ni kumkamata. Lakini gaidi aliweza ni kujua, akamwambia you are using the FBI's. Akatupa simu kisha akaweka laini nyingine na akaweza pale pa basi ni kuchomoka, na kisha akampigia tena cheki. Sasa itabidi wana shida wakijaribu kutrack. The more anajaribu kutrack, the more gaidi anabadilisha line. Yani ako na simu mingi sana za kutupa na line. Ako na simu mingi sana na line za kutupa tena kujaribu kutrace, akatupa na akapiga tena na ingine. Hey! Sasa wana polisi wakashindwa. Hii ni kazi gani? Hii ni kazi gani namba sasa wanakuja kufanya? Wa welele ya jingine kaweza na kufahamisha. Si unataka kuona bibi yako hii? You have 50-50 chances za kuona bibi yako. Kuja pahali fulani wa fulani.
Goes off. So, how about I call you again in 2 minutes? Would that give you ample time to grieve?
Yeah. Nitaweza para pa basi nikukupigia baada ya dakika zingine mbili. Kwanza uweze nikutulia, upumue. Guy, ino ni ngoma. Jamani chiki anaona hakika. Aliweza ni kucheza na wazimu.
This isn't
Aliweza ni kucheza na wazimu.
before.
Aliweza ni kucheza na gaidi namba sasa ni hatari. Manake hata Mombaru alimwambia Bavarai, man, enyewe we fucked up with the wrong persona. Why? Nakumbuka sasa jamaa wetu anataka kujua kana kwamba bibie yuko uhai. Anataka kujua kana kwamba bibi yake yuko uhai. Alright. Kijana wetu aliweza ni kukuingilia. Washalala. Asante sana Tina Mardani zaidi. Walele yaye. Wa ashalala. Alikuja akapata picha fulani ya Razuinzi. Kisha parapa basi akapata parapa basi upande wa Ravash. Kuna parapa basi maandishi fulani yalikuwa Razuinzi. Asante sana Mardadi.
Listen.
Sasa atafanya nini maskini wa Mungu? Na anataka kuokoa bibi yake. Atafanya kitu gani? Na yuataka kumwokoa bibie. Woi! Mwanaume ako na kibarua huyu. Kijana wetu ako na kibarua nakuambia. Asante sana.
Playing the game, Miles.
Akaweza kumfahamisha Miles, tafadhali tuache kubebana ujinga.
Yeah, it's time to see.
Sasa unaanza kuniambia chenye nitafanya. Si unataka kuona bibi yako hii? Basi. You have 50-50 chances. Kuja pahali fulani wa fulani. Uweze niko kuja pahali fulani wa fulani, utaweza pahali pa basi ni kuona kendo wako. Utamuona. Ukikuja pahali fulani wa fulani, huenda ukakuja kumuona. Si ati ako sure atamuona, lakini kuna possibility ya 50-50. Mimi nisikie mimi nitakuja kufanya kitu mbaya. Na sasa walikuja kuweza ni kuletana juu. Juu wako na cheo moja. Mrembo akaambiwa usijaribu kuongea tena, ama niambie Miles, ama niambie pale pa basi. Jamaa aweze ni kukugonga. Kumbuka wako na cheo the same. Asante sana. Jamaa yetu naye sasa aliweza ni kukuingilia. Anatafuta pale pa basi wapi na ambapo sasa aliweza ni kufahamishwa wizi ni kukuingilia shisha. Why? Alright. Punde si punde. Hapa basi jamaa akiwa ametulia tulia stara kama hii. Kulikuja kupita pale pa basi ambalo limeandikwa 50-50. Choko maneno. Anataka bibie. Jamaa wetu yataka bibi yake. Washalala. Punde si punde Jangiri akampigia simu.
You got something.
Oh, Danny. Get ready to be happy. I got a pissed off member of the
Aliweza na kupiga simu pale pa basi na yule beshte yake na akafahamishwa kwamba na keti yule mtu na ambaye sasa alikuwa pale pa basi aliweza na kuongea na bibi yako, alikuwa ni mninga. Alikuwa pale pa basi ni yule mninga, lakini aliweza ni kudidi. Kumbuka pale pa basi yule mninga na ambaye sasa aliweza ni kudidi pale pa basi kwa ile elevator. Jamaa akaona basi limeandikwa 50-50. Akakumbuka Jangiri akimwambia about 50-50. Na sasa this time round amewekwa waya.
Ili wanapolisi watasikia kila kitu na ambacho sasa watakuwa wakiongea para pa basi na gaidi. Wanapolisi wataweza na kusikia kila kitu ambacho watakuja kuweza ni kubonga na yule jangili sasa. Alright. Asante sana Mardadi Ponzi kabisa. Ala. Asante sana tena para pa basi bila shaka Ponzi kabisa. Aliweza ni kuja na hakika akaweza ni kumpata bibi ndiyo huyu. Woi. Kidoanie. Kido ni mwene muhoya oe. Wacha afungue akapata manzi. Kai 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 kai. Amejazwa makobora kwa kifua manzi. Amejazwa makobora chiku maneno. Oh yeah. My dear, kwani ulicheza na nani? Kwenda ni wira. Ni wira. Kamkumbatia star kama hiyo. Washalala. Na kisha tiati Miles ako mbali. Nikimoda ako tu hapa we. Ndio hii remote na ujue naweza nikafinyi nikiachilia hapa demi yako analipuka. Watu wote wanalipuka. So ni mkuje mketi chini tuweze kuongea. Imagine bibi ni yako lakini mnaamrishwa kama mtoto. Oi, kaa chini. Wewe. Huyu ni bibi yangu nashikashika namna. Yeye. Sasa unasema ninamshikashika na nikimfunga makobora. Oi. Akaambiwa Vavarai. Eh? Kwanza leta hizi mawaya. Zile mawaya zikachomolewa. Lakini hakuwa anajua jamaa yetu ako na waya zingine kwa masikio. Unaona? Hakuwa anajua jamaa yetu ako na waya zingine kwa masikio. Lakini sasa wana polisi wameshajua pahali na ambapo sasa Miles alipo. Na wameamua this time round wanamuua akufe kuu. This time round sasa wataweza na kumuua akufe kuu. Hawataki story mingi, wanataka sasa wakuja kumuua akufe kuu. Maanake kama kuna kitu ni jambo ambalo sasa amefanya, ameweza ni kuwasumbua sana sana tena zaidi.
Danny,
Kama kuna kitu ni jambo ambalo sasa amefanya, amewasumbua sana. Kwa hivyo wameamua wanamuua akufe kuu.
this screen,
Akaambiwa unaona sasa nikiachilia hii, wewe dotie.
Put it back within.
Hii sasa nikiachilia inahesabu 10 seconds. Kisha bibi yako analipuka, lakini imeshika inarudi zero. Kwa hivyo ni uchunge sana ukae ukinikumbusha nisiachilie. Uchunge sana na ukae ukinikumbusha nisiachilie. Juu nikiachilia within 10 seconds bibi yako analipuka, kila mtu nambe sasa kwa round analipuka.
Second.
Na hili kombora linaweza likalipua watu wengi sana. So ni ukae sasa para pa basi ukinikumbusha. Oi. John Cena akona kibarua nakuambia.
I don't think that.
John Cena manzi yako na kibarua na kufahamisha mtazamaji, na kama huja subscribe hakikisha umesubscribe at DJ Kryst Movies. Kumbuka movie zangu uzipati kwa TV, unazipata tu hapa kwa YouTube at DJ Kryst Movies. Asante sana Mardadi ponzi kabisa. Ala, sasa kagaidi kanakuja kumcheka jamaa wetu huko akimwambia pale Vavari, ujue mimi naweza nikakuua, tumalize hii maneno. Akamwambia ukiendelea namna hiyo nitaachilia remote.
You think
Nikiachilia remote bibi yako anakufa. Na kurakia. Ukiniua pia bibi yako anakufa. Sasa jamaa wetu hakuna kitu anaweza kafanya.
Kill you.
Lakini maze kamwambia my husband gonna kill you. Bwanangu lazima atakuua. Na wao wana polisi unasikia kwamba na kitu. Wameshajua pahali Miles alipo. Unaona? Wameshajua pahali na ambapo sasa Miles alipo. Na sasa para pa basi ni kunoma zaidi. Ina maana ardhi hizi manzi ni kunoma sana tena zaidi. Ardhi hizi shisha manzi ni kunoma, ni kubaya zaidi.
Jesus, Miles, that bomb blows. What's keeping me?
Asante sana tena pa basi bila shaka barabara zaidi. Washalala.
Nothing.
Alright.
No, you won't.
Asante sana tena pa basi bila shaka punzi kabisa. Jamaa kaweza ni kufahamishwa sasa. Umeona para pa basi bibi yako? So hakuna story ingine. Lazima sasa para pa basi uweze ni kulipia. You killed my wife. Lakini jamaa anajaribu kumwambia Vavarai, si kumuua, Sio mimi niliweza ni kumuua. Na wanapolisi wanabonga venye ambavyo sasa watamwangamiza Miles. Na jamaa wetu anasikia juu ako na para pa basi ile bidhaa kwa masikio yake. Na anajua vizuri sana tena zaidi, iwapo wanapolisi watamwangamiza Miles, hata yeye plus bibi yake wote watakuwa ni kabuti, wote watakufa, wote wataweza ni kuiaga dunia. Sasa hilo ni jambo ambalo sasa jamaa wetu anajua. Na unaona wanapolisi wako na target. Ai, jamaa wetu alicheki akaona hapana. Jamaa wetu alicheki akaona hapana. Hapa hata kama para pa basi hataki, lazima aweze ni kuokoa maisha yake Miles ili kuokoa maisha ya bibi yake. Kuokoa Miles ni kuokoa maisha ya bibi yake plus yeye plus watu wote nabo sasa wako kwa lile basi. Kama inamisha jamaa akapata risasi ya mkono. Kijana wetu akagwaruzwa na ile risasi. Kijana wetu para pa basi akagwaruzwa na ile risasi. Aisha, asante sana. Kisha basi likakamata my emergency. Basi likaweza kukamata my emergency star kama hiyo. Silala. Na jamaa wetu amefungwa pingu pale kwa dinga. Amefungwa pingu. Kwa hivyo hawezi akamfuata gaidi. Lakini gaidi akamwambia, "Ninaona wewe mrata, nimeona wewe ni rafiki yangu, lakini tunaenda para pa basi the next round." Oi. Maskini wa Mungu. Yaani mtu anakuja kufanya hiki kitendo eh? Jangili ashahepa. Jangili ashahepa. Wa walele yaje. Washalala. Aisha. Sasa gaidi aliweza ni kusema kwamba nakiti jamaa wetu kuja kuokoa watu the next round sasa. Aweze ni kuokoa watu kwa gari la moshi lenye nambari sasa para pa basi limeweza ni kukatwa brakes. Hiyo sasa ndio ilikuwa the next round sasa. Sasa jamaa wetu ni akuje mbio mbio. Woi, kijana wetu ni akuje mbio mbio sasa. Pale mtaani. Ili kisha na maana kuja kuweza ni kusimamisha nini? Aweze ni kuja kuweza ni kusimamisha para pa basi ukilipenda ni a. Aweze ni kuja kusimamisha para pa basi ukilipenda ni nini? Aweze ni kusimamisha lile gari la moshi sasa. Watu ambao wako kule upande wa nani hawana habari. Washalala washalala, hawana habari kwamba naketi lile dinga, yani lile gari la moshi limekosa mabreki. Jamaa sasa ni ajaribu kulisimamisha para pa basi kutumia dinga. Cheki maneno kijana wetu para pa basi John Cena, kijana wetu Cena aliweza na kukuingilia para pa basi pamoja na partner yake wajaribu kuweza na kusimamisha para pa basi ukilipenda ni lile gari la moshi sasa. Jaribu kukamata mabreki yao. Jaribu kukamata mabreki, akamwambia Muniga, unajua ni aje sasa hapa itabidi para pa basi uweze ni kuja zoezi uweze ni kukamataria para pa basi radinga na kisha na mimi niweze para pa basi kuchomoka nielekee para kuru upande wa juu nijaribu kusimamisha gari la moshi, manake lisipoweza ni kusimama watu wengi zaidi watakuja kuangamia. Lisipokuja kuweza ni kusimama watu wengi sana tena zaidi watakuja kuweza ni kuangamia. Chiko maneno waleleyayi washalala. Alright. Asante sana tena pa basi, bila shaka barabara zaidi ni kubaya ni kunoma ni kubaya zaidi ya wa chiko maneno. Gari la moshi limeweza ni kukatika breki, limekatika mabreki bana, limekatika breki. Jaribu kuvuta breki lakini wapi? Gaidi alikuwa ameshawiza ni kuliharibu. Jangili alikuwa ameshawiza ni kuliharibu arazoizi. Huko Muniga amebaki kwa diga, aweze ni kuja para pa basi kujaribu kulisimamisha. Na unasikia hili gari la moshi linaendeshwa na nyaya za stima, linakuanga connected kwa waya za stima, linakuanga connected manzi na waya za stima shisha. Wa jamani, ajaribu para pa basi juu tihala juu chini, angalau aweze kuonekana kwamba atakuja kuweza ni kusimamisha, lakini wapi? Aisha jaribu kugonga, lakini wapi? Imekamata kukamata, iwezi kaachilia. Imekamata kukamata na chunga kuweza ni kuanguka. Kijana wetu chunga kuweza ni kuanguka. No, nasikia kwamba na kiti imekamata kukamata. Shalala. Madinga nazo zinarambana kurambana para mtaani. Madinga zinakuja kuweza na kurambana kurambana para mtaani chicha. Wa anaitwa Miles. Jangili na ambaye sasa ni hatari zaidi. Sasa waliweza ni kumpata para pa basi yule jangili na ambaye sasa aliwezanga ni kutumia simu. Wanapolisi wakaanza kumfuata cheki.
Na jangili anajua kwamba na kitu anafuatwa, lakini wanapolisi hawajui kwamba na kitu ameshaweza ni kujulikana kwamba na kitu anakuja kufuata. Ina maana wanapolisi itabidi waweze ni kujichunga sana tena zaidi. Aisha kama kingine nako ndiko ako mmoja akaondoka, kisha dinga likapitwa naro. Wa dinga likapitwa naro stara kama hiyo. Salala Aisha, hapa ni kubaya, ni kunoma zaidi. Hapo ndipo sasa watu waliweza ni kuona enyewe maisha yao imo hatarini shisha. Wa ni kubaya nani? Ni kubaya, ni kuboku, ina maana ni kubaya zaidi ya sana. Aisha, ni kubaya sana. Hawa nao sasa wanakuja kujionea ati gari la moshi linakuja, badala waondoke kwa barabara, wao wako tu.
Take out the power.
Cheki maneno, wao wako tu ati wameweza ni kutulia. Aisha, cheki maneno, hapa ni kubaya zaidi, hapa ni kubaya zaidi. Jamaa akakuja na kisha kaachilia pale pa basi dinga likuja kuweza ni kulipua transformer. Dinga likakuja na kisha likalipua transformer star kama hiyo, ili sasa hapa basi lile gari la moshi liweze ni kukosa nyaya za umeme, umeme ukapotea star kama hiyo, umeme ukapotea star kama hiyo. Sasa lile gari la moshi bado liko free mode, sasa liko free, lakini kusimama bado ni kitanzi, kusimama bado ni kitanzi bana. Wewe ondokeni kwa barabara. Hao nao wanakuja kujiangalilia badala ondoke kwa wewe, twakua twakua twakua. Salala, watu wanakataa kuondoka, lakini sasa hapa basi transformer limeweza ni kulipuliwa, transformer limeweza ni kulipuliwa, kwa hivyo hakuna nguvu za umeme wa, lakini ile speed bado iko na speed mbaya mbovu, ilikuja kuweza na kusimama star kama hiyo. Wa makosa kido lingekuja kufanya maafa makubwa zaidi lile gari la moshi shisha. Wa jamaa wetu maskini wa Mungu atafanya kitu gani? Woi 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 yaye. Hawa na wao wanakuja sasa para basi kumtafuta gaidi, wanakuja kumfuata yule jangili shisha. Cheko maneno, jangili akampiga para basi Miles kumfahamisha kwamba na kweti already anafuatwa. Jangili anamfahamisha Miles kwamba na kweti anafuatwa. Huyu ni gaidi wake Miles. Naye jamaa wetu akaweza na kufahamishwa sasa round, the next round 10 and 11.
Idea.
Round yenye ni next, jamaa aweze ni kumwokoa para pa basi partner yake. Akishindwa kumwokoa partner yake, gaidi ataweza ni kumuua partner yake, na hii itakuwa ni round 11. Round 10 jamaa aokoe partner yake. Akishindwa, gaidi atamuua partner yake, na hiyo itakuwa sasa imeshafika round 11. Hoi!
Own ramp.
Partner yake jamaa wetu maskini wa Mungu, maisha yake imo hatarini shisha.
Second floor hallway.
Waleleyai.
Best friend taking Anthony DeLuso. Then is me.
Ala. Aliweza ni kufahamishwa kwamba na kiti sasa, ukishindwa kuokoa partner yako inamaanisha para pa basi mimi nitamuua, na nikimuua hii itakuwa para pa basi ni round 11. Hicho ndicho kitu ni jambo nambaro sasa arakuja kuweza ni kumfahamisha. Wa asante sana tena pa basi, bila shaka barabara zaidi na maana para pa basi ikawa sasa na ndivyo hivyo shasha walele yaji washalala. Asante sana tena pa basi, bila shaka barabara zaidi wa andada ikawa sasa para pa basi na ndivyo hivyo Aisha. Sasa hawakufika zuizi ai wakapata hapa kuna landmine. Yule gaidi wake para pa basi Miles plus wale magaidi, yani plus partner yake jamaa wetu wakaripuliwa, wakaripuliwa, kumaanisha round 10 jamaa ameshindwa kuokoa partner yake, nayo round 11 gaidi akamuua partner yake. Sasa imebaki round 12, round 12 sasa. Sasa jamaa wetu alicheki akaona hata huyu gaidi sasa amekuja mono mono sasa. Aliweza ni kucheki na akaona hakika huyu jangili hakika Ameweza ni kukuja mono mono. Hakika kama kuna kitu ni jambo ambalo sasa jangili amefanya, ameweza ni kukamu, ameweza ni kuka mono mono. Walele yai washalala Aisha ni kubaya zaidi, ina maana ni kubaya sana tena zaidi, ndugu brother mpenzi mtazamaji.
Track from the pack the day to do.
Aisha alikuja kuweza na kufahamisha Vavarai, sasa tutafanya nini?
Later one.
Tutadu what are we gonna do? Tutafanya kitu gani? Tutafanya kitu gani?
In the room.
Tutafanya kitu gani? Aisha.
What I'm saying is I made him.
Alright.
I forgot.
Asante sana tena pa basi bila shaka punzi kabisa.
Once he's gonna hurt.
Jamaa aliweza nikufahamisha Vavarai. Huyu gaidi na ambaye sasa unakuja kudili naye manzi sio gaidi wa kawaida. Anakumbuka venye na mambo sasa manzi alikuwa ameweza na kufungwa makobora.
We got one round.
Oyeyai.
Nah, any person.
Anakumbuka venye manzi alikuwa amefungwa makobora. Jamaa wetu ndiye ambaye sasa amini anashindwa. Ataweza na kumpata manzi ama kataumana na mnigia ni shasha. Ataweza ni kufaulu kumwokoa manzi ama kataweza ni kuumana namna gani? Oyeyai. Jingine aliweza na kufahamisha sasa round 12. Nataka sasa uweze ni kuenda pale fulani wa fulani uweze kumwokoa manzi yako juu nimeweza ni kumzika.
Time.
Nimezika manzi. Kama unataka kumwokoa nenda umuokoe. Ukipata amekufa utakuwa umeshindwa na round 12.
To survive this
Lakini ukiweza pale pa basi kumwokoa
is find her. She has a touch phone.
utaweza pale pa basi ni kuwa umemekita.
Or explode.
Oh, yeah. Akaambiwa kuna button fulani unafaa uende ufinye.
The time.
Ukifinya ile button
Tell me where she
hautaweza pale pa basi manzi yako hatakufa, lakini ukishindwa ataripuka na atakufa.
Maybe you should.
Unahitaji tu kwenda ufinye button,
Been fun, Danny, but game over.
but game over. Kishindwa kuokoa bibi yako, game is over. Kimuokoa, game is over. Juu alikuwa amemwambia after 12 rounds jamaa kama ata make it, jangili hata muua manzi yake. Sasa the 12th round shasha ndio hiyo. Jamaa hawezi ni kwenda kuokoa manzi. Jamaa hawezi ni kwenda kumuokoa manzi shasha. Why? Wanapolisi kibao warazoenzi, wanapolisi wote wakaweza ni kuchomoka waende pale makaburini pahali na ambapo sasa wameweza ni kufahamishwa sasa manzi atakuwa shasha. Why? Ulelea ni kubaya zaidi ya Aisha. Jamaa sasa ni mbio mbio wanaelekea pale pa basi. Wapi? Wanaelekea kwenye makaburi sasa. Lakini jamaa wetu alikuja kujiuliza, hebu ngoja kidogo, huyu jamaa wakati na ambapo aliweza kumuua Collins, kuna chenye alikuwa anataka, diamond. Na sasa kwa nini aweze kumweka manzi kwa makaburi? Kuna kitu ingine anataka. Akaweza ni kufahamisha kwamba na keti sasa kwa lile building na ambalo sasa alikuanga pale pa basi pale yule mudhi aliweza ni kukufia manager fulani, kuna pesa mingi sana zimewekwa. Jamaa alisimama akamwambia na polisi, hapana, sisi sio wajinga. Huyu mtu ako na plani ya kuiba pesa. Juu utazikaje mtu akae hayo masaa yote akiwa uhai? Na jangili hangemwangamiza manzi. Kwa nini? Jamaa akamwambia wanapolisi, bibi yangu ni pilot, na pahali tuna ambapo kuna uwanja wa ndege juu ya building ni karibu sana, ni karibu sana, ni kwa hospitali fulani na liko karibu sana tena zaidi na pahali ambapo gaidi ataenda kufanya pale pa basi wizi. Kwa hivyo sasa gaidi anataka sisi tuende kupoteza wakati ili hata akichomoka pale mtaani sisi hatutakuwa pale tukimuona. Sasa na ni kweli jamaa yetu hakukosea, juu gaidi alidistinguish na akatengeneza mpaka kadi, ni mokara huyu, akajifanya ati yeye ni mtu wa G4S wa kusafirisha pesa, na wamekuja kuchukua pesa waweze kuzisafirisha. Amefake kila kitu.
Na akakuingilia shasha.
For one second.
Wow. Anaitwa Miles. Huyu ni wazimu. Na jamaa yetu John Cena akaweza ni kuwafahamisha sasa. Lazima jangili anataka kuhepa kutumia ndege. Hawezi kuwa amezika bibi yangu, never. Hawezi kuwa amezika bibi yangu.
Lines, they evacuate.
Hawezi kuwa ati amezika bibi yangu. Hicho ni kitu, ni jambo na ambalo sasa jamaa aliweza ni kucheki na kuambia na polisi. Jangili hakuna vijana ambavyo sasa anaweza kuwa ati ameweza ni kumzika bibi yake. Hamna namna na ambayo sasa ati gaidi anaweza kuwa amemzika bibi yake. Never, never, never ever. Jangili sasa mwenyewe ndio huyu anataka sasa kuiba zile pesa, na ni mamilioni na mamilioni ya pesa. Juu nasikia kwamba naketi huyu jangili hawezi akafanya kitu bila benefit. Unaona? Jangili hawezi akafanya kitu chochote kile bila ya kuwa para basi kuna benefit ambayo anakuja kuweza ni kubenefit nayo. Wow. Asante sana tena pa basi, bila shaka barabara zaidi. Ulalai washalala. Asante tena pumzikibisha. Ala. Alright. Jangili mwenyewe sasa na ndio huyu sasa.
Joe got here.
Jangili mwenyewe sasa para pa basi na ndio huyu.
I'm back.
Ai, jangili mwenyewe ndio huyu sasa. Alikuja sasa para pa basi na kisha milango zikaweza ni kufunguliwa. Pahali na ambapo kuna mlima ya pesa. Cheki! Hizi zote ni mamilioni na mamilioni ya pesa ambazo ziko ardhi hizi.
Down.
Mamilioni na mamilioni ya pesa ambazo ziko ardhi hizi. Kamlima ya pesa yani.
Want Miles?
Wow.
Till we get Miles.
Lakini sasa waliweza kuamua kwa mwanaketi sasa lazima kuja kuweza ni kumtafuta Miles. Manake there is no way Miles anaweza akachomoka ardhi hizi. Kwa hivyo mtaa wote ukaweza na kufungwa. Ikasemekana kila pahali kuweza ni kufungwa isipokuwa hospitali peke yake. Isipokuwa hospitali, zile sehemu zingine zote ziweze ni kuja kufungwa sasa. Why? Hapa ni kubaya, ni kunoma zaidi. Jangili naye sasa aliamua kusafirisha zile pesa kutumia parpa basi tunnel ya sewage. Ataenda na kichungi aweze ni kuchunga pale pesa, aokote pesa juu akizibeba ataonekana huo ni mwishi. Sasa alichomoka star kama hiyo, ameshaziiba. Sasa ataenda upande mwingine wa tunnel agoje pesa zifike, aweze kuzichukua na kisha aweze ni kutamburuka, abadilishe maisha yake star kama hiyo. Aisha, wa ni kubaya sana tena zaidi, na maana ni kubaya, ni kudhuka, ni kubaya zaidi, ni kubaya sana tena zaidi, mtazamaji.
Where the hat you
Why? Alright. Wanapolisi na wao kila pahali. Naye Miles ndiye huyu ameshaiba na akachomoka. Unathiĩ gũcunga mbia. Ameenda sasa kuchunga pesa. Cheki, ni wazimu. Ndathiĩ gũcunga mbia niĩ. Kisha analipua, cheki. Kisha analipua pahali pa basi, analipua sehemu fulani ili, na unaona manzi bado ako ardhi hizi, kumaanisha hakumzika manzi ako ardhi hizi. Kisha akakuja na kisha akachukua pale pa basi gari la zima moto na kisha akalipua, alilipua gari lingine ili sasa hata akipita hatasimamishwa. Kisha ndiye huyu niĩ ndĩ na mbeca niĩ ameshatega para pa basi kombora pahali ataweza ni kulipua pale pa basi dinga fulani, ili akilipua atapita isemekane hiyo ni gari tu ya zimamoto inaenda, lakini ni gaidi na amebeba manzi, amebeba manzi, amebeba manzi.
Game is
Ndiye huyu anapita bio bio.
Come, baby, we're here.
Ah, lazima utanibeba. Kisha ripua star kama hiyo, ripua star kama hiyo, salala akaweza na kuripua star kama hiyo. Wa kisha upande wa juu kwa lile hospitali kuna nini? Kuna chopa. Jangili amejipanga vilivyo. Kisha wakajifanya ati wanakuja kusafirisha pale pa basi mtu. We ulia wa ulia. Kuja. Bado siwezi nikakuua kwa sababu nakuhitaji. Kisha namuguzaguza pale pa basi na bunduki nyonyo. Ui manzi. Wano guo. Na odwira gikorora bado nakuhitaji. Siwezi nikakuua juu nakuhitaji, lakini nikimalizana na wewe lazima nitakuua. Nikimalizana na wewe lazima nitakuua. Sasa hizi ni pesa mtazamaji. Na sasa juu ni mwanaume na mwanamke, hauwezi ukafikiria ati kwamba kuna kitu kinaendelea.
Choko maneno. Manzi amehandwa na bunduki para pabasi ya razuizi. Amefahamishwa jaribu kuleta ukinyoliro ataweza na kutambarizwa. Wa fasta fasta, wanapolisi ndio hao. Hataki kuona wanapolisi. Akiona wanapolisi anawanyeshia marasasi. Akiona wana na ako na kadi. Ino ni ngoma ya mundu. Ino ni ngoma ya mundu. Huyu ni wazimu shasha. Na kijana wetu Cena ameamua, bibi yangu we, motumia e, unataka uwe bibi yangu? Never ever, never, never ever, sitakubali shasha. Jangili ndiye huyu ameshaweza na kufika kwa upande wa juu, anataka kuweza na kutamruka na jamaa yetu ameamua kwamba na keti this time round lazima kuja kumwokoa bibi yake, lazima kuja kumwokoa bibi yake, no matter what come may, lazima aweze ni kumwokoa. Sasa bila shaka ukilipenda ni bibi yake shasha, kama kuna kitu ni jambo na ambalo sasa atafanya fanya, lazima aweze pale pa basi, bila shaka ni kuja kumwokoa. Sasa ukilipenda pale pa basi ni bibi yake shasha. Hicho ni kitu ni jambo na ambalo sasa pale pa basi bila shaka ameweza ni kuamua, lazima ni lazima akuje sasa kufanya nini? Lazima akuje kumwokoa pale pa basi ni bibi yake. Hitilafu kidogo pale, eti kidogo pale, mtazamaji, usikuwe na wasiwasi. Alright. Jangiri sasa pale pamewafahamisha manzi aweze na kugurumisha chupa waweze na kutamruka, lakini jamaa wetu na yeye ameamua never, never, never ever. Na kama hauja subscribe, kumbuka venye watu watakuwa na subscribe kwa wingi, tutakuwa na uwezo wa kupata movie kwa wingi bado. Kwa hivyo hakikisha umesubscribe at least kwanza tufike 100,000 subscribers plus, zifike na huko juu 100 and something plus huko juu, ili tuweze ni kupata kuweka movie kwa wingi bila pale pabasi kuwa na shida yoyote ile. Ala. Alright, kumbuka movie sio kama wimbo. Wimbo mtu anaweza weka mingi, lakini sasa movie, ai bwana, lazima kuwe pale pabasi na subscribers wengi ndio uweze ni kuwekea watu pale pabasi movie kwa wingi zaidi hapa basi, especially na movie kama hizi za hapa basi za vita na kadhalika. Alright. Jamaa yetu ni sasa alipata bibi yake ndio huyo. Bibi ni kuchomoka na chomoka. Oyeyai. Nemaze akamwekelea gaidi star kama hiyo. Akamwekelea gaidi star kama hiyo. Juu sasa anaona hata akienda manzi, anaona hata akienda jangili atakuja kumwangamiza. Wewe ni kwa batia nyamweno we. Abatia nyamweno kana agurage. Ruka, Santa. Kijana wetu akaweza na kudandia sasa lile chupa. Kijana wetu Cena akaweza na kudandia lile chupa. Hakuna pahali unaenda na bibi yangu babarai. Bibi yangu utaweza ni kunipa, upende usipende, shasha. Mutumia niokohe. Mutumia bibi utanipatia. Ikawa sasa ni kitanzi na wako juu, wako juu ya chopa na chini ni mbali zaidi. Wako juu wakaanza kupigana marisasi. Gaidi kupiga marisasi akaweza ni kupiga pipa la petroli, akaweza ni kupiga pipa la petroli. Aisha choko maneno hapa ni kitanzi shasha, amepiga pipa la petroli marisasi, ndege limeanza kuruza control. Aisha sasa manzi ni ajaribu kubalance lile chupa, manzi ni ajaribu kubalance lile chupa. Kisha anainamisha ndege ili kumsaidia kijana wetu, anainamisha ndege ili kuweza ni kumsaidia kijana wetu shasha. Why? Ni kitanzi. Na sasa kumbuka, dondi moja ya Cena ni kama dondi kama 20. Juu jamaa ako na nguvu. Kijana wetu Cena ako na nguvu mbaya mbovu. Kwa hivyo akimwekelea kagaidi dondi moja ni kama amemgonga para pa basi dondi kama 50. Walele yayi. Jangili kaanza kumnyonga kijana wetu Cena. Ai, jangili kaanza kumnyonga kijana wetu Cena. Manzi naye ni kujaribu kucontrol ile ndege. Maana unasikia kwa maana eti limenyeshiwa nyeshiwa marisasi. Manzi anainamisha ndege ili hapa basi aweze kumsaidia kijana wetu Cena. Cena akaweza na kudungwa tena. Ah, makusha. Lakini jamaa wetu akajua, wewe unachukua bunduki, ushawahi gongwa dondi. Kwanza manzi kainamisha star kama hiyo ndege, kisha gaidi dondi 1 4 200 ni ngumi nne, lakini pale pa basi ni kama ngumi nini, ni kama ngumi 200.
Kwa sababu jamaa ako na nguvu zingine extraordinary. Kijana wetu Cena yeye abana machezo, lakini gaidi aliwaambia kuna kombora in 30 seconds, na akatupa remote in 30 seconds wote wataweza ni kulipuka. Juu alicheki akaona zile madodi amegonga gongwa, hata kusurvive ni ngumu. Sasa 30 seconds Masaka babara tuko na 30 seconds. Toka hapa kwa chupa. Toka pale pa basi kwa chupa, trust me. Hapa lazima tuweze ni kuruka. Hatuna parachute ndio, lakini lazima tuweze ni kuruka. Wakaacha pale pa basi chupa star kama hiyo. Aisha gaidi naye sasa akawa hizi. Watia kodo mugathi, hata mkiruka mtakufa. Chupa nalo ndilo hilo. Chupa manze ndilo hilo linakuja kuweza ni kuyumba yumba star kama hiyo. Ina maana para pa basi chupa linakuja kuweza para pa basi bila shaka ni kuyumba yumba. Lile chupa linakuja kuyumba yumba. Lile chupa linakuja kuyumba yumba, lakini wakaruka wakaingia kwa maji. Wakaruka kuingia kwa maji star kama hiyo. Wakaweza ni kuruka kuingia kwa maji. Lakini lile chupa likakuja na kisha likaweza ni kurupuka. Chopa prasi gaidi prasi hapa basi zile chapa zikaweza ni kurupuka star kama hiyo. Ala Jangiri Collins hapa basi aliweza ngani kudidi, yani kilipenda Miles akaweza ni kurupuka star kama hiyo. Yawa mimi nilikuwa nimesema mimi kitu matatupa wakati hiyo gaidi matakufa. Yawa hiyo kesi imekuisha. Hiyo kesi kuisha. Wow, mpaka mabaru aliona enyewe huyu gaidi kukufa pale pa basi ni kitu na ambacho kilichoweza ni kufaa. Yule gaidi kuweza ni kudidi ni kitu na ambacho sasa kilifaa. Wala la yaji. Asante sana. Oi my dear. Ukaha kiduni mwene moya oe. Asante sana. Maridadi. Jamaa yetu akaweza ni kupata bibi yake star kama hiyo. Kijana yetu Cena akaweza ni kupata bibi star kama hiyo. Huku akibaki kuweza ni kupata bibi star kama hiyo, huku akiweza para pa basi ni kwa na keti, wakati mwingine hata waiweza ni kuja kuleta ujinga. Huku sasa hao na wao wanakuja wapi? Nyumo muriagane gukena mugukanaga. Sisi ni mashida. Nyinyi ni wazuri mlikuja wapi? Sisi hapa chenye kimetuleta ni mashida. Wow! Asante sana tena maridadi zaidi. Sasa mmoja akamwambia tutigerie muciĩ. Titwende nyumbani. Jamaa akamwambia tutakiri muciĩ, nyumba iliweza kulipuliwa na gari. Okay, tugerie handu tugagicarie DJ Kryst. Twende pale tukatafuta DJ Kryst. Tuone kana kwamba ataweza ni kutuhosta. Huku akibaki kuweza ni kunitafuta star kama hiyo. Hapa bishi nami nikicheki naona 12 rounds, 12 rounds. Mwisho mwisho commission wako Mansa Rector T Opera Anking DJ Rianking Kryst aka Kemuane Kiwajir. Nani wacha nisiseme, kama huja subscribe hakikisha umesubscribe na uweze kunifahamisha ni movie gani nyingine ambayo unataka, na ile movie namba sasa utasema unaitaka, mimi Kemoda chenyewe nitaweza nikukuandalia. Mimi nitaweza nikukuandalia picha namba sasa utaweza nikurequest. Picha ambayo utaweza nikurequest nitaweza nikukuandalia. Make sure umesubscribe at DJ Kryst Movies. Baada para pa basi ya kheri filamu kuweza ni kufika 60,000 views, tunapata filamu lingine. Kumaanisha hiyo huenda ni siku moja ama mbili tatu hivi, ikishafika 60,000 views, tunakuwa pale tunapata filamu lingine. Lakini kama tutakuwa tumefikisha 100,000 subscribers, movie tutakuwa tunazipata kwa wingi sana hata kuliko vinye tunazipata kwa sasa hivi. Kwa hivyo hakikisha una subscribe. Na hivi karibuni nitakuja kuwa nikiwapatia skiza tune ili mtu akikupigia anajua wewe ni fan wa DJ Kryst Movies. Otherwise 12 rounds mwisho mwisho. Asante sana. Maridadi.